Assalamu alaikum. I wanna wish you all happy Ramadan. Na leo ni chungu cha 9 cha 10, no, sijui cha 7, sijui cha 8, but I wanna wish you all fungo mwema Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie funga zetu ziswi zina baraka, zikawe sababu za kutuingiza peponi, lakini pia zikatufungulie pale penye uzito, zikatujalie heri, mafanikio, neema, penye ugumu kwenye kazi zetu, kwenye shughuli zetu, kwenye maisha yetu, kwenye kila kitu. Mwenyezi Mungu atuwekee heri na baraka. Funga zetu hizi zikatusaidie, zikatuongeza upendo baina yetu sisi na familia zetu, watu tunafanya nao kazi, rafiki zetu, kafanya dunia ikazidi kuwa njema zaidi. So Ramadhani njema. Mwenyezi Mungu pia atuepushe na vishawishi kwenye huu mwezi. Maki mwezi unakuwa na mitihani mingi wallahi. Atufanyie mwezi uwe na tuondolee mitihani, tufunge funga zetu ziswi. Mwenyezi Mungu atupokelee kila funga yetu. Sema amina inshallah. Saa 8 dakika 40, saa 9 kasoro sasa hivi tumempitia ndugu yangu Bwana Juma, tuko msikitini, tukasali alasiri pamoja leo. Ndio mambo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu katika mwezi kama huu. Si miongoni mwa vijana ambao tuna baraka, tumebarikiwa kabisa katika mwezi kama huu. Lazima tuhakikishe kama tunamshukuru Mungu, tunautumia vizuri huu mwezi kama alivyotuagiza.
Mm, kabisa.
Maana miezi mingine kiukweli inakuwa migumu, tukatae tunakubali, lakini Mwenyezi Mungu anatujalia kila siku kutuongoza na kutubadilisha taratibu taratibu na kuwa vijana wema. So mtoto mwanangu Viton hapa
Mm, yeah. Bwana, nadhani Lion kamaliza kila kitu. Huu ni mwezi ambao wa kuchukua, wa kupata kabisa.
neema chuma,
Kwa hiyo kama kijana ni muda sahihi kabisa. So bwana, siku zinaenda, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
alhamdulillah raddi. Naitwa Nasib Abdul. Tunaanza safari. Bismillah.
Bwana Lion,
Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Jamia.
bwana,
Wakati.
wakati kabisa mzee wangu.
Kabisa hii watu tunaenda kuswali afu tunafuturu.
Adhana inalia muda si mrefu.
Yeah.
Inshallah jamani, msifunge tu na mswali
Sio kufunga tu, hakikisha unafunga na unaswali.
na unaswali, itampendeza Mwenyezi Mungu zaidi na itakupa baraka zaidi.
Inshallah, inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillah.